Wasaidizi wa mama tayari walishanifuata wakaniambia niwatafute Yanga tutoe taarifa kwamba Yanga programu yao wanataka waondoke lini mchezo wa marudiano. Lakini mimi nasema huu mchezo wa marudiano itakuwa sio vema kwenda na ndege ya mama wakati tumepoteza hapa nyumbani. Tushikamane Watanzania wote, tuhakikishe kwamba sisi tunahakikisha kwamba Yanga anashinda.
Tunaanza vyema hapa hapa.
Lakini pia rai kwa waandishi wa habari, ni vizuri mkafuatilia historia. Wale washabiki muache wataniane kwamba je, kama ulikuwa mshindi wa pili medali ziko wapi?
Hii ni sauti ya video ya rais wa TFF Wallace Karia ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa, ikitafsirika maneno yake yana ukakasi na anahusika kuihujumu Yanga mara baada ya Yanga kupoteza fainali yao ya kwanza ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini ukweli wa video hii Oscar Oscar anaubainisha.
Watu wanataka kumwangushia jumba bovu Karia. Aha. Si unajua watani wa jadi.
Ndio. Utani wa jadi bado.
Kwa hiyo akipunch hiyo statement watu wanaona ni kama amekuja pia kuwatetea Simba, wakati kimsingi rais alikuwa anahamasisha kwamba Yanga kama nchi twende tukashinda hii mechi.
Oscar Oscar amejaribu kueleza hiki alichokizungumza rais wa TFF hakina maana mbaya na hakuwa na lengo baya, na alizungumza kabla hata ya mechi ya Yanga na USM Alger ambapo Yanga alipoteza, na alizungumza kwa nia njema kabisa kwamba lazima mashabiki waje katika mechi hiyo ili Yanga aweze kupata ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa na waende na ndege ya mama katika mechi ya marudiano wakiwa tayari wana ushindi katika uwanja wa nyumbani. Lakini kwa bahati mbaya Yanga amefungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kwa sasa hivi jumba bovu anaangushiwa rais wa TFF ambaye mahojiano yake alizungumza kwa lengo la kuhamasisha mashabiki wote wa Tanzania, kwa sababu timu ambayo inawakilisha nchi kwa hivi sasa ni Yanga mara baada ya Simba kuondoshwa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya robo fainali, na aliyesalia katika michuano hii ya kafu ni Yanga na yuko hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, na lengo lilikuwa ni jema kabisa la Rais Wallace Karia. Oscar Oscar amejaribu kumtetea. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.